Sirri amri wahalul uqdatan min lisan yafqahu qawli. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al min ladunka sultanan nasira. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu akina mama, napenda kuwahusia na kuihusia nafsi yangu kunako kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu akina mama, tumekusanyika hapa kupinga tendo baya, tendo ambalo linamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, linachukiza hata sisi wenyewe katika maisha yetu. Ndugu zangu akina mama, naanza na hadithi. Hadithi hii naomba tuisikilize katika masikio ya moyo kuliko masikio ya kawaida. Wasaha min hadithi Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu mukhalifa nabii sallallahu alayhi wasallam yauman. Imesihi katika hadithi ya Ibni Abbas radhiyallahu anhum, nilikuwa nyuma ya Mtume siku moja, akasema, ya gulam, ewe kijana, inni uwallimuka bikalimati, je, nikufundishe maneno? Hifadhi la yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Hifadhi la tajiduhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele ni mwenye kukutangulia. Idha sa'alta fas'alillah, pindi unapotaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fastainu billah, pindi unapotaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim wa aniyabuduni hadha siratul mustaqim. Ndugu zangu akina mama, hifadhi la yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na atakuhifadhi. Huyu ni kijana, ya gulam, huyu ni kijana. Kijana huyu anafundishwa maneno haya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya gulam, ni barobaro huyu, anafundishwa maneno na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ndugu zangu akina mama inatufundisha watoto wetu wakae karibu na wanazuoni. Hadithi hii inatufundisha watoto wetu wakae na walimu, maustadhati na maustadha. Ndugu zangu akina mama, hadithi hii inatufundisha. Leo hii tunakuja kwenye mihadhara kama hii, hatuwaleti watoto wetu wakasikiliza mambo kama haya. Hivi mimi naitwa Bi Kulthum Joseph, watoto wangu kama sijawaweka katika mihadhara kama hii, wakakaa katika vyuo, wakakaa katika madarisi. Mtume anasema humu madrasa, mama ni chuo. Wakakaa katika maeneo kama hayo, nikifa mimi naacha nini huku nyuma ya mgongo wangu? Unaacha historia gani mama wa Kiislamu? Ukifa wewe mambo yako yote yamekwisha katika dunia. Leo hii namtolea mfano wa Ashura. Tulivyokuwa kwenye kikao wakasema atakayesoma Qur'ani tunamtafuta Ashura binti nani? Binti Ramadhani. Akifa huyu baba yake, kabla hajafa wanaenda kuitwa huyu binti aje asome Qur'ani. Je, mimi nikifa naitwa nani? Wewe ukifa umemalizika wewe. Tunamuita nani katika hili jambo? Kama hatuendi na watoto wetu katika mihadhara kama hii, kama hatuwapeleki watoto wetu darasani, mfano huko hapa hapa kabla hatujafika mbali. Ndugu zangu akina mama, ya gulam, ewe kijana, Mtume anasema nikufundishe maneno, hifadhi la yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Hifadhi la tajiduhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele ni mwenye kukutangulia. Idha sa'alta fas'alillah, pindi unapotaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fastainu billahi, pindi unapotaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu hadha wa jalla. Ndugu zangu akina mama, hadithi hii ni ya tauhidi, iko ndani ya vitabu vya tauhidi. Hadithi hii inatufundisha sisi, kama hujamfundisha mtoto wako utamfundisha nini we mama wa Kiislamu? Hujamwambia mtoto wangu marabbuka, akajua marabbuka, Mola wako ni nani? Unamtambuaje Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Namtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kitabu chake. Kitabu gani? Qur'ani. Je, umekisoma? Mtume wako, kitabu chako. Mtoto huyu kama hujamfundisha maadili ya hivi, huyu mtoto atageuka kuwa simba, atakutafuna. Leo hii si tuna vilio ndani ya nyumba. Msemaji kazungumza maneno mazito mno ambayo tulitarajia kuyazungumza, lakini yameshatanguliwa kuzungumzwa. Tutaulizwa ndugu zangu, neema zetu tulizitumia vipi? Hatuvuki katika siratul mustaqim mpaka utaje kizazi chako. Leo hii unamuona kijana wako anaanza kutoka ndani, anamuiga Mayere, achani nywele, anaanza kidogo kidogo. Shaitani akushiki mkono mwanadamu kwamba nenda ukazini, unaanza kidogo kidogo, anakuanzisha kidogo kidogo, achani nywele, namuiga Mayere mchezaji mpira, kidogo kasuka, kidogo kavaa hereni, kidogo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu akina mama, nayazungumza haya, kaniambia shehe mmoja, akanambia mimi juzi juzi nilitoka kwenda kuhakikisha, nimekwenda Msoma utalii kule mabarabara ya kule na sehemu gani sijui, kanambia nimefika kule, tuko kwenye pikipiki tunasema tuko darasani tunasoma. Wameitwa mabinti wamejipanga usiku, wakaitwa wale mabinti, anaitwa we njoo, anakuja mbio, unataka ngapi bwana? Shilingi 5,000 tu. Wale mashehe wakamwambia tunaenda tukakuchukulia M-Pesa. Wakasema tukazunguka huku nyuma nyuma, tulivyozunguka tukakutana na mama mtu mzima wa miaka kama 45, anatuambia vijana mnanitaka mimi, yeye tunakutaka, njoo. Inna lillahi, hii ndo Tabora hii. Hawa watoto na hawa wanaofanya hivi vitendo sio kwamba wanatoka wapi, wanatoka kwenye matumbo yetu. Haya matumbo yetu akina mama ndio yanabeba wavuta bangi, wanaovaa hereni, yanatoka kwenye matumbo yetu. Sasa sisi kama hatujawafundisha watoto marabuka wakamtambua Mwenyezi Mungu, tukawapeleka wakakaa katika wanazuoni kama hii hadithi inavyozungumza, sijui tutakwenda wapi. Ukifa unaacha historia gani? Unaacha kizazi gani? Acha kizazi chema, kizazi ambacho kitamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya wewe kuondoka kwenye ulimwengu, kizazi kitakachokusomea dua, Rabbu ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kila swala mtoto akisoma akiswali anakusomea dua. Unaacha kizazi kipi ndani ya ulimwengu huu? Unaacha nini? Historia yako ni ipi baada ya wewe kufa? Alikuwa huyu mama tulikuwa naye sisi, huyu mama tulikuwa naye katika madarisi na kizazi chake na mabinti zake mabarobaro akija nao na vijana. Leo ukifa sisi tunakuja kumfata nani? Umeshaingia kaburini ndani ya nyumba yako, tunamfata nani? Mtoto unasoma we peke yako, mtoto ujinaye, tunamfata nani? Ukifa unaacha historia gani? Mwenyezi Mungu, nipe kizazi chema katika hii dunia, usinipe kizazi kilichopotoka. Unaomba usiku mama dua, usiku wa manane unasujudu. Ndugu zangu akina mama, sitaki kuingia huko. Nyie Waswahili wanasema usiibe, una mimba. Usile vya haramu, una mimba. Hii damu mtoto anachukua liwaindi katika tumbo la mama, anaiga kila kitu. Kiswali mtoto ndani ya tumbo anaswali, ukisujudu anasujudu. Na vile vile kitoto kikiwa cha mwaka mmoja, miaka miwili, kinaiga tabia za pale nyumbani. Mama ni shule, umu madrasa. Tuna mtoto anaiga jambo gani atakaloiga kupitia wewe mama? Unafunga vibwebwe, unaweka miziki, anaiga nini huyu mtoto? Juzi nilikuwa naosha vyombo pale nyumbani kwangu na kitoto cha miaka miwili, kikaweka kikatandika tambara, kinaswali, kinageukia mashariki, magharibi, kinasujudu, kinaiga zile tabia za pale nyumbani. Mtoto anaiga tabia za pale nyumbani kwako. Ukitukana mtoto anatukana. Sisi wakina mama ndo tunabeba watoto. Ukikutana na mtoto ni chizi, anakula jalalani, unasema njiani, huyu naye mama yake alibeba mtoto huyu miezi 9, alibeba akazaa akalea. Ndugu zangu akina mama, tunakwenda wapi sisi? Tunakwenda wapi? Mtoto mbaya ni wa mama, mtoto mwema ni wa baba. Uongo?
Hili litoto limefuata tabia ya mama. Mama ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu kakupa watoto watano, mume ataoa hata wanawake watatu. Wewe mama umezaa watoto wanne, unawaleaje watoto wako? Ukitaka kuona ucha Mungu wa baba, mwangalie mke wake. Ukitaka kuona ucha Mungu wa mama, akiangalia kizazi chake. Pale hakuna elimu, ni kutizama tu watoto wameswali, wamejistiri, watoto wanaenda madrasa, watoto hivi. Mama ni shule, mama ni supervisor, mama ni imamu ndani ya nyumba. Hivi vizazi mnavyoona ulimwengu unaharibika ni sisi wanawake. Mwanamke mwema Bi Khadija alitoa mali zake zote. Hawa mashehe wote mnaoona wanatamba membali ni kwa sababu ya mwanamke Bi Khadija. Mwanamke aliyekuwa mbaya kaumu Lutu, Mwenyezi Mungu aliangamiza hiyo. Nabii Nuhu Mwenyezi Mungu kaangamiza kaumu zake kwa sababu ya mwanamke kuwa mbaya. Ndugu zangu akina mama, Bi Khadija ndo mwanamke wa kwanza kumuhami Mtume, na sisi ndo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndo tunatakiwa tufate. Mtume kasema fatabiuni, tufate, tuhifadhi Qur'ani, tuhifadhi hadithi, tuzisome hadithi. Japo we mama uwe na hadithi tatu ndani ya kichwa chako, umebeba nini ndani ya kichwa chako? Siku malakali mauti akija kutoa roho yako, akuita Kuruthum binti Joseph, yale yote yaliyokuwa kichwani yanafutika. Yote uliyohifadhi Qur'ani, umehifadhi hadithi, vyote vinafutika, vinabaki vile vya kwenye moyo, ulichohifadhi kwenye moyo. Innamal a'maru biniyati, na kizazi unachokiacha kizazi chema. Hadithi hii nairudia, hifadhi la yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Hifadhi la tajidu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele ni mwenye kukutangulia. Idha sa'alta fas'alillah, pindi unapotaka
Anna al-ummata law ijtama'ati ala yamfa'uka bishai'in, lau watu wakikusanyika wataka kukunufaisha wewe kwa jambo lolote, lam yamfauka ila bishai'in, hawatokunufaisha kwa jambo lolote isipokuwa lile alokuandikia Mwenyezi Mungu.
Kade kataballahu laka wala ujitamau, lau watu wakikusanyika ala yadhuruka bishai'in, waweze kukudhuru kwa jambo lolote, lam yadhuruka ila bishai'in, hawatokudhuru kwa jambo lolote. Kade kataballahu alaika rufuati ala kalam, kalamu zimenyanyuka, wajafati sufa, na karatasi zimekauka. Kamaliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.